Bwana Yesu apewe sifa. Karibu tena kwenye TV yetu hii ya Family Complex TV. Tuendelea na mada yetu ya mihimili mitatu ya ndoa, na leo tunaangalia mambo saba ya kuacha. Mambo saba ya kuacha. La kwanza, Biblia imesema mtu ataacha baba yake na mama yake. Hili katika yale mambo saba ya kuacha, hili ndio la jambo la kwanza. Sasa nini maana ya kuacha baba na mama? Naomba ufuate kwa makini. Ndoa inapoanza ni serikali mpya imeanza, ni serikali mpya imezinduliwa, ambayo ina serikali yake, ina katiba yake, ina bendera yake na wimbo wake wa taifa. Hii inaitwa Mr. and Mrs., hawa walioana. Kwa hiyo inapoanza ni kwamba nini maana ya kuacha baba na mama? Ni kwamba utawala wa baba na mama unakoma kwa hawa walioana. Amri za baba, usimamizi wa baba, hii nayo inakuwa ni serikali mpya inayojitegemea. Sasa hatusemi kwamba hasa hao sasa wasishauriwe au wasiambiwe. Hapana. Kwa sababu wazazi wana uzoefu mkubwa wa maisha na wamepitia mengi, wana nafasi ya kushauri, ya kuelekeza, ya kutumia uzoefu wao. Lakini nini maana ya kuacha baba na mama? Ni kwamba ndoa inapoanza, wazazi wa hawa wanandoa, ili ndoa idumu, hawa wazazi wawe na mipaka, wawe na mipaka. Baba na mama wa mume, baba na mama wa mke wawe na mipaka. Hii nayo ni serikali inayojitegemea. Sasa sisi tulioona sasa tuwapende wazazi, tuwaheshimu, tuwahudumie, tuwakarimu, lakini Biblia inasema kwamba utaacha baba na mama. Sio kwamba labda tuwakane au tuwaache au tuwakimbie au tuwatenge au tuwakatae. Hapana, tuwakarimu, tuwajali, tuwahudumie, wakija tuwapokee, wana shida tuwasaidie, lakini wazazi wawe na mipaka. Hapa sio kwao. Hii ndoa ni serikali nyingine ambayo Mungu ameianzisha. Hiyo ndio maana ya kuacha baba na mama. Tuwapende wazazi, tuwahudumie, tuwajali, tuwakarimu, lakini wazazi wawe na mipaka. Kuna mifano mingi ya wazazi ambao wamekuwa baraka kwa ndoa zao sababu ya ushauri mzuri, wanawashauri watoto wao, wanawaimarisha sababu ya uzoefu, wana shida, wanawashauri, ndoa inaendelea. Lakini vile kuna ushahidi mwingi wa wazazi watata ambao wamekuwa chanzo cha ugomvi kwenye ndoa za watoto wao, na hasa mama wakwe. Mama mkwe anatembelea familia, akifika pale anataka yeye ndiye atawale, kwa kuwa anadai kwamba kwa sababu alimzaa huyu kijana, basi yeye ndiye anayemfahamu zaidi, ndiye anayepanga, mpikie hiki, ndiye anayeelekeza, usifanye hivyo, mimi namfahamu mwanangu, huwa hali hicho. Hayo ni makosa. Mtu na mke wake hawaingiliwi hivyo. Niwaambie wazazi, unapotembelea watoto wako waliooana, wewe ni mzazi wa mume, ni mzazi wa mke, ukifika kwenye familia ya watoto wako umewakuta wako salama, omba Mungu uondoke, waache wakiwa salama. Ulienda kuwatembelea, kuwasalimia, au ulikuwa unaumwa, umeenda umehudumiwa, acha kuingilia mambo ya familia hiyo, acha kuingilia mambo yao ya ndani, bado wao wenyewe wanapatana na wala hawajakwambia kwamba wana tatizo. Acha kuwaingilia, uwe ujue mipaka yako. Umewakuta salama, wache salama. Na niambie kabisa, niambie kwamba wazazi, unapotembelea familia ya watoto wako, ukifika pale, pale sio kwako. Ukifika pale kuwa na adabu. Tulia. Ukiambiwa kaa hapa, kaa. Kula hiki, kula, usihojihoji. Oh, mbona hapa mli nyama? Nyama ulileta hapa. Acha kuingilia mambo ya familia hiyo. Baba na mama wawe na mipaka. Hilo ni jambo la kwanza katika mambo ambayo je, wale walioona uko tayari kuwaambia wazazi wako, sasa nimeoa, sasa nimeolewa, huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu. Hicho ndicho Mungu anachokisema kwamba utaacha baba na mama, ni kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote na iwekewe mipaka. Wazazi wajue mipaka yao kwenye ndoa ya watoto wao. Ndiyo tafsiri halisi ya utaacha baba na mama, sio kuwatenga, sio kuwakataa, lakini ni kuwapa nafasi serikali mpya. Hilo ni jambo la kwanza kati ya mambo saba. Je, jambo la pili ni lipi? Karibu tuendelee na Mungu akubariki.